Oya, kama kawaida, au sio? Priest TBC wa Milazo. Tunaingia kwenye segment ya Titi for 30. Kama nilivyowaambia tangu mwanzo, hii segment ya Titi for 30 ina lengo kubwa la kupima IQ, uelewa baadhi ya watu nitakao kuwa naongea nao. So nazime macho na masikio yako ili tuweze kujua IQ zao zilivyo, au sio? Nataka nijue IQ kwenye mambo ambayo tutakuwa nauliza, wanajua sana vipi, wanaijua sheria, wanajua historia ya nchi yao. So nazime macho na masikio yako ili uweze kunielewa na uweze ukasikia IQ zao. We ni azime macho na masikio. We ni azime macho na masikio yako bwana. Wanajua historia ya nchi yao, wanajua isho. Mambo.
Poa, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Hebu angalia kamera kwanza. Mzima wewe?
Mzima.
Unaitwa nani?
Dalini.
Dalini. Upo darasa la ngapi?
Nipo form 2.
Wow, form 2. Eti Dalini, mimi na swali nataka nikuulize, upo tayari?
Nipo tayari.
Eti Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961.
Mwaka 1960?
Moja.
Chini ya koloni gani?
Ya Waingereza.
Upo sahihi kwenye hilo jibu?
Ndio.
Kwani Tanzania ilipata uhuru au ni Tanganyika?
Ilipata uhuru ni Tanganyika.
Sasa mbona ni Tanzania?
Oh, ulikosea kuuliza swali lako vizuri au afu pia mwenyewe sikuweza kuelewa.
Okay, waziri wa kwanza kabisa wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Julius Kambarage Nyerere.
Na Watanganyika wa kwanza?
Si ndio huyo?
Huyo nani sasa?
Julius Kambarage.
Kwa aliongoza mara mbili.
Aliongoza mara moja.
Sasa kwenye Tanzania na Tanganyika tena?
Wewe ndo unanichanganya.
Mimi nakuchanganya au unajichanganya?
Haya sawa, haya.
Au sio? Ah, nashukuru bwana.
Haya.
Umeona bwana? Kuna tofauti wa Tanzania na Tanganyika. Nikutakia maandalizi mema tusheni. Kuna tofauti ya Tanzania na Tanganyika bwana. Wanakuambia rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa Nyerere. Marhaba, mambo vipi? Angalia kamera mwanangu. Unaitwa nani kwanza?
Gideon.
Gideon nani?
Paulo.
Paulo nani?
Pallangyo.
Pallangyo nani?
Basi, hamna
Basi nani hapo? Ah, tuishie hapo hapo. Mwanangu Gideon, na maswali nataka nikuulize. Upo la ngapi kwanza?
Form 1.
Mbona mfupi sana? Okay, haina shida, nakuuliza hilo swali. Eti Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Mwaka 1961.
Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961. Rais wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Nyerere.
Okay. Na Tanzania na Zanzibar iliungana mwaka gani?
Mwaka 1964.
Likazaliwa jina gani?
Tanzania.
Ikazaliwa Tanzania. Kwa nini niambia tena Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961?
Mwaka 1961.
Mwaka 1961.
Yaani Tanzania yani ilivyopata uhuru ilikuwa mwaka 1961, lakini walivyoungana
Angalia kule, angalia. Kwa hiyo wakapata uhuru mwaka 1961.
64.
Walipata uhuru mwaka 1964. Wa Tanzania ilipata uhuru mwaka 1964. Ehe, ikaungana mwaka gani?
Mwaka 1900 mia tisa
75 au 78? Ngoja afikirie bwana, ngoja afikirie. Wanakuambia Tanzania ilipata uhuru mwaka 1964 na ikaungana mwaka 1970 na ngapi?
Hapo imenichanganya.
Hapo imemchanganya changanya kidogo. Kwa hiyo sasa tumwache mdogo wetu kwanza akapumzike kidogo. Haina shida mdogo wangu. Baadaye baadaye, au sio? Pita nyuma kabisa mdogo wangu. Kwa bado tunaendelea kuangalia watoto walivyokuwa na akili. Akili zipo. Tanzania ilipata uhuru mwaka 1964. Tanzania ilipata uhuru mwaka huo. Haina shida. Bado watu wanakimbia kamera sasa. Nazime macho na masikio yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Watu wanakimbia kamera sio poa. Leo nauliza watu wenye baskeli tu leo. Wenye baskeli. Kaka. Mara moja mwanangu, mara moja mwanangu. Naomba tuongee kakangu. Njoo tuzungumze sasa ndugu yangu. Leo naongea na vijana wenzangu tu. Nakuaje mwanangu? Sogea sogea mwanangu, sogea sogea tupige story mbili tatu nini. Mwanangu mimi naitwa Priest, unaitwa nani?
Naitwa Yasini.
Yasini nani?
Yasini Ismail.
Mwanangu umesoma inaonekana, si ndio? Eti mwanangu Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Tanzania. Ilipata uhuru mwaka 1961, kitu kama hicho.
Kitu kama hicho, 61. Tanzania ilipata uhuru. Na iliungana mwaka gani?
Labda sikumbuki.
Hebu angalia kwanza kamera tu.
Sikumbuki bwana.
Kumbuke. Umesoma, umemaliza form 4, umemaliza form 4 mwaka gani?
Nimesahau. Sijamaliza bado.
Ah, bado uko shule tuseme. Haina noma.
Ila si unajua mvivu wa kusoma tena.
Ah.
Ila kwamba bado nipo shule.
Uvivu vivu wa kusoma. Au sio? Unamkubali msanii gani mwanangu?
Msanii nayemkubali Mondi.
Hebu niimbie nyimbo yake moja tu.
Nikuimbie nyimbo moja?
Moja tu, ni kionjo, yani kionjo, mimi nataka kionjo tu.
Ah, kuimba mimi siwezi bwana.
Ila unampenda Diamond. Diamond.
Namkubali sana.
Demu wake nani?
Demu wake mimi sijafuatilia, sijui Zuchu, sijui nani, sijui.
Hujafuatilia. Unahisi Zuchu. Ah, wewe mwanangu. Diamond anatoka na Zuchu au sio? Anajua hicho, lakini Tanzania iliungana na Zanzibar mwaka gani bado hajajua. Anaenda kufuatilia au sio mwanangu? Mida mida mwanangu. Bado tupo mtaani, bado tupo mtaani tunasaka saka vipaji, tunasaka uelewa. Diamond na Zuchu unamjua huyo? Watu wanakimbia kamera kinoma, watu wanakimbia kamera, watu wanakimbia kamera. Watu wamekaa pembeni. Mambo vipi?
Safi.
Safi poa.
Safi.
Ah, mambo vipi?
Poa.
Mzima eh?
Mzima.
Unaitwa nani mwanangu?
Eliudi.
Eh?
Eliudi.
Eliudi nani?
Eliudi Edison.
Mchaga huyo.
Hapana.
Nani?
Msukuma.
Ah, sasa mwanangu Wasukuma mna akili sana. Umeshaongozaga nchi au sio?
Ndio.
Rais alomsukuma wa kwanza Tanzania alikopo nani?
Magufuli.
Sio Nyerere.
Hapana.
Okay mwanangu. Eti mwanangu, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
1964.
Oh. Tanzania ilipata uhuru mwaka 1964. Andika pembeni hiyo. Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
64.
Sasa hivi imebadilika, imekuwa sasa 64. Rekodi tena. Ilipata uhuru mwaka gani mwanangu?
1961.
Imeshuka hadi chini sasa 1961, au sio mwanangu? Ni kawaida, tunazidi kupambana mwanangu, au sio? Ilipata uhuru mwaka 1964, ikaja tena kapata uhuru mwaka 64, imekuja tena kupata uhuru mwaka 1961, inaenda inashuka inashuka shuka chini. Kama mwanangu.
Kama kawa.
Asa mwanangu, eti rais wa kwanza kabisa wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Correct kabisa mwanangu. Ehe, waziri wa kwanza kabisa wa Tanzania, sio wa Tanganyika, wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Ah, hapo sifahamu.
Pafupi hapo. Umesha ngapi?
Darasa form 1.
Ah, yuko form 1 lakini bado elimu inaendelea, au sio? Kama mwanangu, eti mwanangu unampenda msanii gani wewe?
Anayewa Mitego.
Tatizo hapo sasa, Nay wa Mitego.
Ndio.
Nyimbo yake ipi unaipenda?
Unanifahamu, unanijua mimi?
Ah, sikujui mwanangu, mimi sikujui kweli.
Fahamu.
Mimi sikufahamu, ndio maana nikakuuliza wewe nyimbo gani unaipenda?
Basi.
Au sio mwanangu? Tunaanza kuvuvu, au sio? Oa Simba! Ah, kakataa huyo, au sio? Tuendelea kupata hapo. Mwanangu, lakini nashukuru sana kwa time yako mwanangu. Unaweza kuniambia swali la mwisho, eti Tanzania na Zanzibar ziliungana mwaka gani?
Mimi ninavyofahamu ziliungana mwaka 1961.
Tanzania na Zanzibar ziliungana mwaka 1961.
61.
Hapo zitakuwa jumla ni nchi tatu sasa. Kwa hivyo itakuwa Tanganyika, Zanzibar, afu na Tanzania kwa nchi
2.
ni mbili. Sasa Tanzania ni muunganiko wa nchi ngapi? Si mbili, Zanzibar na Tanganyika. Ukijumlisha tena na Zanzibar nyingine uliyoongeza jumla.
3.
Sasa nchi tatu mwanangu, au sio? Mwanangu Priest Boy tena katika pita pita mwanangu, unajua anapima IQ kuanzia watoto wa baba wa mama, watu wazima hadi wazee. Nimekutana na dogo zangu. Mambo vipi watoto wazuri? Mbona mnatikia hivyo kinyonge? Mambo vipi?
Poa.
Wazima nie?
Ndiyo.
Nianze na unaitwa nani?
Witi.
Nani?
Witi.
Toa sauti basi, nani?
Witi.
Na wewe unaitwa nani?
Salma.
Wewe unaitwa nani mtoto mzuri?
Debora.
Kwa nguvu nani?
Debora.
Na wewe nani?
Shamsia.
Shamsia, au sio? Wewe upo la ngapi wewe?
La kwanza.
Mamako anaitwa nani kwa Kiingereza?
Sitaki kutaja.
Hutaki kutaja. Ah, na wewe mtoto mzuri, baba anaitwa nani kwa Kiingereza?
Siwezi kutaja.
Hawezi kutaja. Eti moja jumlisha moja ngapi kwanza?
2.
Umeona? Moja jumlisha moja mbili. Baba kwa Kiingereza anaitwa nani? Hawezi kutaja, au sio? Wewe unaitwa nani mtoto mzuri umesema?
Debora.
Debora, unapenda chakula gani? Hujui tena. Ah, nataka nyie wote kwa pamoja mseme hi Star Show. Semeni hi Star Show.
Hi Sasha.
Angalieni kule hi Star Show.
Hi Sasha.
Wekeni sasa vidole hivi. Hi Star Show.
Hi Sasha.
Mwanangu kama kaa Star Show naendelea mwanangu. Hoya.